Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, welcome to 254 in Europe, episode 2. I'm your host, Man Difre.
Black man in Europe hapa.
Black man in Europe in the house. Unaendeleaje bro?
Niko tifi.
Ufiti? Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa kama kawa kama dawa.
Mhm.
Siko mboka, unajua niko kasemester, niko leave.
Mhm. Uko leave. Ehe.
Niko ka leave kama mwezi moja. So hii ni wiki yangu ya pili, so next week naanza wiki yangu ya tatu.
Mhm. Ya tatu.
Alafu guess what?
Aha.
Uko leave, alafu mtoi shule zimefungwa.
Mhm.
Mtoi wangu ni teenager.
Ah.
Mtoi wangu amekuja hapa hii mwaka, so bado
Mhm. Ameka miezi ngapi by the way?
amekaa kama miezi 5 I think.
Miezi 5.
Yeah.
Almost. Okay, lugha.
Ndio tunajaribu kubound.
Okay.
Nimejaribu kumsukuma sukuma ndio aweze kuelewa hii language.
Mhm.
But hayuko interested.
Hataki kabisa.
Tumekuwa tukifurugana style.
Hataki lugha ya wakoloni.
Lakini ni ujinga kwa sababu at hii miaka ako nayo sasa ndio anafaa kulearn. The only thing anafaa ni kulearn.
Akili bado. Mhm. Mhm. Nkulan. Juu hana stress ya bills, hana stress ya nini, yeye kazi yake tu ni kuamka aende shule asome.
Kulearn, kulearn. Okay, sahii wamefunga shule, so nilikuwa okay, hii leave sijaweza kwenda mahali kwa sababu nilikuwa UG, nimetumia maganje nini, niko technically niko ka leave lakini hauna kakitu.
Mhm. Mhm. Na una do.
But anyway,
Mhm.
nimejaribu, shule zimefungwa, nilikuwa na plan program na yeye.
Mhm. Mhm. Ulikuwa umempangia nini?
Plan yangu ilikuwa nilikuwa nataka nimtrainishe, nilikuwa ninunue hizo nini za balls niko nazo na ninunue macone.
Okay. Mhm.
Kuna kijana mwingine hapo ni jirani yetu, ningewachukua wawili niwatrainishe, lakini mtoi wangu amekuwa akifanya vitu opposite kwa sababu analala.
Mhm. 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 Hataki kabisa.
Okay, ni very funny kwa sababu sionagi ni kama ako interested hivyo sana na ball, kwa sababu nikijicompare na nimcompare, kwa sababu kitu ya kwanza sisi, mimi mwanzo nilikuwa nikishindaga tu grao.
Mm. Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Something else,
Mechi. Mhm.
grao za hapa ni grao ya artificial carpet, unanipata?
Mm. Manze, nyasi soft.
Hiyo ingetosha tu nishindage grao, yani hiyo tu ingenifanya nitake kucheza ball.
Mm. Mhm.
Kitu funny na huyu mtoi, akiwa mtaani alikuwa akifurahi akienda kucheza kwa artificial, ina mbambo unaona kweli.
Mhm. Ina mbamba, yani unaona, aje amefika hapa ameona hapa ziko kwa wingi, si ati ni kitu unique.
Lakini sasa vile amekuja hapa nina feel ni kama na mforce.
Unamforce.
So kazi yake imekuwaga, wiki ya kwanza imekuwaga ni kucheza tu PS.
Anataka kufanya nini? Mhm. Mhm.
Nikimpangia program vile at least akuwe akisoma Kiswidi.
Okay.
Hataki. So anacheza PS till late.
Mhm. Mhm.
Anaamka saa 8, 9 ama 10.
Saa 10.
Yeah. So imekuwaga mpaka tukiwa na ma-appointment zingine nikienda kumwamsha mzee, mtoi wangu ilikuwa imefika pale akiwa na appointment ya saa 3, saa 4, hiyo haendi.
Mhm. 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 Hiyo ni hiyo mtajipanga, hiyo muende mjidunge hizo mavaccine.
Anaamuka ananiambia cancel. Unasikia ninamwambia uko na appointment ya dentist. Ninamwambia kama wiki moja, nimeiandika hapo kwa fridge, nimeweka hiyo karatasi hapo.
Ni pa notice.
Unajua.
Mm.
Lakini ikifika hiyo siku nikienda kumwamsha ati cancel.
Kesho yake sasa juu anataka kuendelea kulala.
Mzee
Kwani hezi enda adungwe arudi adoze?
anakataa. Na akikataa hakuna kitu unaweza mfanya. The next thing ni kufurugana.
Hakuna. Mm.
So unajua what I did?
Mhm.
I ended up nikachukua PlayStation na nikachukua cable yake ya TV.
Mhm. Mhm. Okay.
Blanda nilifanya, nikafikiria hapo nitakuwa nimemweza.
Bas. Mm.
No more PlayStation, no more watching TV.
Umemweza. Mhm. No more TV. Mhm.
Nikafikiria hapo at least nitaona changes.
Umemset.
Do you think he cared? Nilichukua hizo vitu zote nikamwachia Tenje, kwa sababu Tenje lazima nikuwe nina communicate na yeye saa ile juu kuna shughuli mbili tatu of which napiga na.
Alikuambia ke? Aha. Mm. Yeah. Mhm. Ni must to communicate, yeah. Mhm.
So hiyo simu ndio ana watch nayo movie usiku mzima.
Mhm. Mm.
Watu wa sahi technology wako fiti, sijui anatumia site gani kuona movie, I don't know.
Uko mbele. Mhm. Mhm.
So routine haija change, ni ile ile.
Mm. Ni ile ile. Mbona hukuchukua yote nje? Mm.
Sikiza sasa, Ikafika nimeongea naye na tunaongea naye vizuri, tunaelewana na inakuwa na change siku moja mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku ya tatu tena umang'aa inaingia.
Mm.
So dakika ya mwisho sasa ni juzi ilibidi sasa hapa kama mbaya mbaya, kwa sababu it was I've had enough.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Imetosha.
Imetosha.
Mm.
Appointment, I had enough, yaani nilichoka tu na yeye kwa sababu
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
shule zinafunguliwa next week Tuesday.
Mm. Mm.
Jana tulikuwa na meeting na yeye na Mode, alikataa kwenda.
Mhm. Mm. Akadaizi.
Juzi ujue nilichukua hiyo tenje, nikamwambia hii ndio inafanya ukatae kunisikia, hii ndio inafanya unaamka saa ile unataka, yaani umekuwa tu useless, hataki kusoma, yeye anataka tu kudoze na kuwatch movie na kucheza PS.
Mhm. Mhm. Hii ndio nakumesha pembe. Mm. Mhm. Mhm. Na kudishi.
Namwambia jaribu hata ukuwe na interest ya kusoma Kiswidi. Ako zile za mimi nimefunga shule sahii, siwezi soma kaa nimefunga shule.
Mhm. Mm. Yeah. Okay.
Ninakiangalia, ninasikia nikipige ngoto hapo huwezi kigusa.
Upige hedi. Upige hedi.
So nikachukua simu.
Yeah.
Uzuri yangu mimi ni mpatient, kwa sababu kila assignment nimempatia na kuwaga amekataa.
Mm. Inabidi. Inabidi umekuwa patient.
Mimi ni mpatient tu, ninaona sasa hapa saa zingine hata sina hiyo energy ya kufurugana na hiki kitoi, juu kufurugana imekuwa ni too much,
Mhm. Mm. Mhm. Ya kusumbuana naye. Ni kuwaste time pia. Mhm.
inani drain energy yangu. So zingine tu ninaona tu we ninaelewa kuna maparo sahii, hata kuna best yangu nafanya naye job alikuwa akinipigia story ya mtoi wake vile yoshinda, wako the same age na mtoi wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nyumba anacheza PS, hatokagi nje.
Mhm. Mhm.
Akitoka nje ni mshy, haezi ongea na watu.
Ah, niyo life amekuwa introvert.
Yeye anataka tu kukula pizza. So huu jamaa ni Mtunisia, alafu amezaa na Mswidi.
Mhm. Mm.
Anasema amechukua tu tabia za madhe yake.
Mhm.
Madhe yake akiwa na yeye, mtu yeye anataka tu kukaa na madhe yake.
Mhm. Mhm.
Akienda kwa budake hataki, kwa sababu budake anamwambia atoke, twende gym.
Anamweka line. Ah. Mhm. Yeye tufanye activities.
Hizo ni vitu hataki, wafanye activities.
Yeye anataka tu kukaa, mama yake angalie Instagram huko, yeye acheze PS, watu wako set.
Ako tu kwa nyumba. Mama yake as long as yeye anacheza ma PlayStation, akitaka kukula, mtoi anakulaga tu pizza daily.
Eh.
Sasa hapo ndo kuna kuwaga na misunderstanding yake na huo mzae.
Mm. Mhm. But ulifanya poa kuleta huyo mjunior by the way, unajua hivyo? Kwa sababu ni wewe peke yake ndio unaweza mweka form. Mhm.
Sikiza, so mimi najua, lakini saa zingine unafeel mpaka kweli nilipiga blunder kuleta hii kitu hii hapa nini.
Mhm. Mm. Mhm.
Tenje nikachukua.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio jana akaniambia ni aje nataka kwenda kupata na mabesti wangu.
Mhm.
Nikamwambia after meeting na Mode, akaniambia hebu jaribu kufanya hivi na hivi, jaribu kuongea na yeye Kiswidi uone kama ata improve.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu Mode aliniambia hata lugha tayari haoni any changes na yeye,
Mhm. Mhm. Ah, yani so ana mark time tu.
ana mark time.
Mhm.
So hebu jaribu kubonga na yeye Kiswidi.
Mm.
Of which akaniambia nataka kwenda kutana na best yake. Nikamwambia ni sawa, but you have to explain it na Kiswidi.
Mhm. Mhm. Next Swedi.
Kapambana kapambana, pali aliweza, pali hawezi, nikamcorrect, of which hiyo ndio nataka ikuwe routine, hopefully, hopefully.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah, inafaa kwa hivyo. Mhm. Mm.
So akaenda akakutana na huo kijana, ilikuwa ni around saa 5.
Mhm. Mhm.
Akanipigia simu akaniambia atakuja saa 1.
Mhm.
Saa 1 ikafika, akanipigia simu akaniambia atafika saa 3 kwa sababu alienda Bålsta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huo kijana ilibidi aende kwa kina huo kijana juu saa ile alitoka alipata huo kijana amesharudi kwao.
Mhm. Okay.
Akaenda Bålsta.
Mhm.
So vile alienda Bålsta, Bålsta ni one station from pale mimi ninakaa.
Mhm. Mm.
Ikafika kidhaa akanipigia simu akaniambia amehata train, so
Mhm. Ushomchukua.
atakuja na hiyo train nyingine.
Okay.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Kidogo hiyo time ya hiyo train nyingine huko kuliko kukinyesha, akaniambia ni aje kunanyesha na sitaweza kunini, kwa hivyo nikujie.
Mhm. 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 Mhm.
Of course
Wewe huyo kwa ndaye.
nikachukua ndaye nikaenda kumchukua.
Mhm. Mhm.
Kamwambia nitumie address, kanitumia address, nikaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
On my way nika notice nini hizi mataa za highway zinaishia tu Bro.
Highway. Eh, kutoka hapo ni ushago.
Kwanzia ukifika hiyo, ukitoka hapo Bro kwenda Bålsta huko hakuna mataa my friend, ni giza tupu, giza totoro.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Nikang'ang'ana nikafika hizo area.
Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza nilinotice, hii area ni mavila tupu.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa mabombe sasa uptown.
So kwa kichwa yangu ikapiga zile za is either buda huo mtoi, juu huo mtoi ametoka Ghana,
Mhm. Mhm. Mhm.
is either budake amewa Mswidi, Wanaishi kwa villa.
Aha. Mswidi. Mm. Kwani kama angekuwa ameoa Mghana, kwani hawezi kuwa anaishi kwa villa na ameoa Mghana na Mghana?
Mi si mracist, lakini hizo sio zone zetu. Yani ni wachache sana. All pia hiyo ingewezekana.
Sasa wewe ushaanza kutu profile.
Ingewezekana pia, ni possible, but lakini very rare.
Very rare.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni area ya Waswidi. Nikaenda, nikafika, akachukua tenje, nikamwambia niko hapa nje, akaniona akatoka, nikacheki, nikaona hiyo. Juu nilikuwa nataka kujua pia ni poa vile nilienda kumwendea nijue ni wapi anaendaga.
Ni nani huyo?
Akaingia kwa dinga, huo kijana akatoka akamwave, ni kijana best yake Mghana. So alivyoingia kwa dinga nikamwambia, kweni nani ameoa mzungu baba, buda huo kijana best yako?
Kijana.
Akaniambia anaishi kwa foster care. Niko zile za anaishi kwa foster care aje?
Now, alifikaje hapo?
Sasa ndo akanipigia story vile shule zikifunguliwa.
Okay. Chuo yani.
Chuo hiyo ilikuwa ni before ya kuja, ilikuwa ni winter nafikiria, ni hii winter ilipita. Before mtoi wangu akuje hivi. Huo kijana nafikiria walifurugana na budake.
So hiyo ilikuwa 2024.
Ati budake akamrusha nje kukiwa na winter. Niko zile za alimrusha nje lakini ni couple of hours.
Ni nini ifike aje mpaka atupwe nje?
Mtu nikamuulizaje kuliendaji ikanini akarushwa nje, ati akaniambia budake alitoka kule ametoka na stress. Mimi niko zile za na mtoi wangu amekuwa akiniambia zile za wewe unakuja hapo umenuna, unaninunia. Niko zile za mimi ninanuna na ni wewe zile assignment nimekupatia haufanyi.
Anakuambia wewe unakuja kama umeninunia.
Ni nini umeninunia?
Anakuambia hivyo. Sasa na buda ule mtoi alikuwa anakuja kejani kama amenuna akamtupa nje.
Thank you. Sasa I think unaweza relate. Unanipata? Nikaanza kuunganisha hizo dot.
1 plus 1.
Ati alikuja kwa nyumba amenuna akamrusha nje kama some hours, kuko na winter. So huyu mtoi alienda akaseti budake shule.
Chuo.
But nikamwambia that hiyo haiwezi kuwa tu ni ile reason ilifanya huo mtoi achukuliwe.
Haiwezi kuwa ni the reason. Unatupa mtoto wako nje kwa baridi hata wewe.
Nikasema sidhani huo buda anaweza chukia mtoto wake na kuleta process alifanya ni ngumu kuleta mtoto hapa, na huo buda anajua sheria ya hapa.
To a point, anamtupa kwa njeve. Yeah, of course.
Kuna ile kitu mtoto alifanya yenye ilikasirisha budake, so budake alifanya hivyo kumpunish.
Of course. Na yeye akaichukulia akaona,
Akaenda shule akaseti budake, akachukuliwa akapelekwa kwa foster care.
Akaseti. Alafu unajua machuo, usi lose your story. Kwa chuo ukienda uambie mode, baba yangu ananifanyia ABCD, mama yangu ananifanyia ABCD, hata si must uende useme. Kuna manjia wenye hutoa wako able kutoa hiyo story kwa mtoi. Wanapima tu mtoi, hey, mambo summer ilikuwa aje, ilikuwa poa, mlifanya nini? Ah, tulikuwa tu home. Okay, mzazi alikuwa aje, mlikuwa mnaendelea vizuri? Hapana, sometimes hapana. Aha. Hapana, kwani alikuwa anafanya nini?
Wanaunganisha tu hizo dots.
Anaanza kuunganisha, sema kwanza kuna siku sikuosha vyombo, akanitoa nje kwa winter nikakaa 5 hours but nikarudi baadaye. Aha. Hiyo point washachukua tip tip.
Wanaunganisha hizo dot. So mimi mwenyewe shule tayari vile nilikutana na mode nikamwambia mimi huyu mtoi nimemwamusha akuje tukuje naye miti na amekataa, amesema hakuji, na alisema hata soma.
Washapiga tenje. Asoma.
Uliniandikia message ati huyu mtoto akuwe akisoma, alikataa. Nilimpeleka library kuchukua kitabu, alikataa, akasema hawezi soma.
Ni vitabu. Si hata mi nilimwambia ile siku tulikaa, nilimwambia jua lugha kwanza.
Unda soma love.
Chukua tu vitabu hapo kwa free ukiwa home, 1 hour per day, si kitu mingi. Soma chapter moja, translate.
Exactly. Ona cartoons za Kiswidi mtu ati ya mimi siwezi ona cartoon, mimi si mtoto.
Bas. Ai, siwezi mimi library. Ah, mi ni gwangi. Aha.
So niko zile za huyu mtoto amekataa kila kitu.
Na muda akasemaje?
Mode akaniambia we fanya hivi, jaribu, I can see you are trying the best for your son.
For your son.
Fanya hivi, jaribu kumwongelesha Kiswidi. Nikamwambia by the way sijawahi jaribu hiyo kitu. Nikamwambia mi manzee, huu mtoi manzee ni kichwa ngumu, mi mpaka nilijaribu kutafuta vile nitaokolewa na watu wa social, lakini wako semester.
Hiyo kichwa ngumu alikuwa nayo home pia.
Ama imeanzia hapa?
Akiwa mtaani communication yangu na yake ilikuwa poa.
Okay.
Why? Kwa sababu ananisuka kidogo, ninamrushia kakitu, unanipata?
Unamkanja.
And everything I did, like, kwa sababu mtu hii mi nilispend naye kama ni wiki moja UG, and tabia yake na yenye alikuwa nayo UG na hapa ni tofauti.
Huko na hapa ni save ni okay.
UG hata tukienda kucheza ball na yeye, akienda akatazwe kucheza ball analia. Ninaona ako na hiyo passion ya kucheza ball. Na the person that I played football with in Uganda sio mtu ninaona akicheza hapa ball. Ni watu wawili tofauti. The only time unatuona grao ni tofauti.
Sasa huko alikuwa analia nini? Okay.
Unajua analia ni ile passion yake ya ball, anaona hao watu wanakataaje nicheze ball.
Ah.
Unajua kuna ile ati ni wazae nini nini.
Sasa na venye alifika huku ni nini ilimfanya, ama ni hiyo PS ilimfanya?
Na I don't know ni nini hiyo imemuinfluence, lakini huo kijana best yake si footballer. Unajua ukitembea na mtu anapenda ball, you will always be playing football.
Utakuwa ya exactly.
Ukipenda mtu wako na interest tofauti.
Pata mtu ako na interest zingine nini, kila mtu lazima compromise. Sa labda yeye anapenda vitu zingine ameachana nayo, kijana wako anapenda ball ameachana nayo.
Yeah.
Sasa wanatafuta kitu wenye watafanya pamoja.
So huu kijana kuna time alikuja home, niko na huu kijana best yake Mgana, nikaona ako na heshima. Na kadem kengine wanakuwaga nako ni kamuasia Asia, sijui kametoka nchi gani, lakini ako kamuasia niliona kakona si kama huyu kijana ako na heshima fulani.
Okay.
Niko zile za nikaambia boy wangu, lakini sikuwa nikijua anaishi kwa foster care. Nikamwambia huu best yako ako na adabu, mbona usikuwe kama yeye?
Mbona usishike adabu ya?
Ananiambia we hujui.
Ushaanza kumlinganisha tu hujui.
Nasikia mtu yoyote ananiambia we hujui, we nyamaza, we hujui.
Eh.
Kwa hivyo huyu mtu yeye alikuwa na information yenye mimi sijui kuanzia kitambo.
Ah, so alikuwa na info enyewe ndio maana anakwambia wewe hujui.
Anajua vile kanatembea. So jana luckily vile nimeenda kumchukua out of kufurahi, Nimeenda kumchukua kwa dinga, ndio akaniambia, nikamuuliza, akaniambia huyu wakirudi shule aliulizagwa, akasema vile budake alimrusha nje akaletwa kwa foster care.
Aha. Yeah. Akakupigia story. Aha.
Anasema hiyo foster care ni wazuri. Niko zile za unaniambia foster care ni wazuri kuliko baba yake, na hawa wako kazi.
Ni wazuri na ni biz.
Do you think they love the boy than his father?
Father.
Nikamuuliza na mama yake, ati mama yake ako Uganda, ati yeye anaongeaga na Ghana, I mean, sorry.
Uganda Magana.
Ati yeye anaongeaga na yeye, anasema hakujua hivyo ndo anakuja kutreatiwa. Niko zile za huo mother
Okay, mtoi anaambia mamake ajui hivi ndo alikuwa anakuja kutreatiwa.
yeah, nafikiria walipigia madhe yake simu.
Okay.
Ati yako akijua mtu hivi ndo anakuja kutreatiwa, ati sijui nini nini. Of course mama ataweka chumvi akifikiria ataambia unajua ni aje, enda kwa embassy chukua visa ukuje uishi na mtoi wake. It doesn't happen like that. Huyu mtoi ako hapa juu ya huyo baba.
Najua babake, sijui ya mamake.
And I hope huyo mtoto ako na permanent resident, ako na PR, permit yake ni permanent resident.
But siku hizi wanapeananga ya 2 years.
I don't know, yeye unajua inategemea ama ako na citizenship, inategemea na karatasi ya baba, inategemea na karatasi ya mtu amempatia na pia time alikam.
Ina depend ile time alikam. Ina depend ile time alikam.
So kwa sababu kama huyu mtu yako na ya 2 years iki expire hivi, huyu mtu na kamwambia ujue kama huyu best yako ako na karatasi ya 2 years ikiisha hivi ujue huyu hawata, itakuwa ni ngumu sana kumpatia extension.
Kuextend itakuwa ngumu, itakuwa ngumu juu ni system. Wanaangalia tu kwa system.
Watamrudisha.
Huyu kijana tukimweka atatusaidia ama anatuendelea kutupea stress. But just kuishi kwa hiyo foster home ni roughly 15 to 20K per month huyo jamaa anapewa kutoka kwa mfuko ya gava.
Hiyo ni kuchoma. Huo ni yeye ako kazi, she doesn't care ati mtoto sijui nini.
Huyo jamaa akomboka. So wanaona huyu jamaa tukimrenewia hii okay, kama ako 15 years watarenew.
Ako 13.
Ako 13. So kama ni 2 years, akifika 15 watarenew, akifika 17, sikia, atarenew juu ako underage.
No, listen. Unajua, sikiza, wacha nikukosoe. Possibility za kosa kurenew.
Atarenew. Juu mama yake ako Ghana.
Possibility za kukosa kurenew. The only reason inaweza fanya wa renew, unajua ni nini?
Chuo.
Kama mama yake hayuko, the only parent yuko, tuseme madhe yake, this is an example, madhe yake yuko, but kama madhe yake tuseme amepass hayuko, hiyo watarenew kwa sababu the next of kin ni baba yake, lakini the first parent ni mama.
Okay. Of course. But Of course, but pia wata consider ile fact, venye umesema anajua lugha.
Chuo.
Mzee anaishi kwa foster care. They don't saa hii ka ukijua tuko na mamlaina.
Anaishi kwa foster care, yes. Sahii amekaa huku miaka ngapi?
1 year.
Huyu mtu amekaa huku 1 year na already ako kwa foster home.
Yeah.
She.
Unasikia? So hii ni blunder amepigisha mzae wake juu niko very sure huo mzae alipiga effort tu mingi, and I wish nimejaribu kusukasuka huu mtoto nione vile naweza patana na baba huo mtoto.
No, amemshikisha handball ingine ngori.
Naweza taka kuongea na huo baba mtoto, si huo wa foster care.
Alafu unajua hapa, unajua si huyo wa foster care, huyo wa foster care sako busy, yani baba original yani.
Baba original.
Nilikuwa nataka kuambia nini juu ya hiyo foster care? Okay, itarudi either way. Hizo foster care, hawa watoi huingia na vitu kidogo tu. Unaona kama huyu sasa ati ametupwa nje na baba yake juu ya kufanya ABCD kama punishment. Akiingia huko sasa anapatana na watu wenye wale watoi wenye wametoka Syria. Unajua watoi wenye wametoka Syria, Afghanistan, wamelelewa na ile life ya kiumauru, yani life haijalishi. Wameona yani brutality kwa level zingine hadi ikifika hiyo point wako like ah. So wakikuja huku wanapata huyu mtoi ni innocent ni nini, wanaanza kumintroduce into drugs nini nini, alafu inapata mtoi mwenye aliingia huko na kakesi kadogo anatoka akiwa sasa headbad
Yeah. Hizo foster care I think wako, sidhani wanapea watoi la vile parent anaweza patia watoi.
na kuna ni biz. Oh, ski pia ilikuwa kwa news wanasema hizo foster homes sahii zimekuwa infiltrated na criminal gangs. Unapata a few of them ziko owned ama kama si ziko owned, mwenye ana own ako na direct contact ama direct relation na criminals. Seme maybe ni cousin yake, sister yake, brother yake amefungua on behalf.
So kurecruit hawa watoi ni rahisi.
So kurecruit hawa watoi wanajua wako na profile ya huyo mtoi, kila kitu amefanya. So unaona unapata mtoi amedunga mtu kisu, wanaona huyu ni mtoi mwenye ako able kufanya ku go to the next stage, tukimpatia gun huyu ni mtu hawezi ogopa kufinya.
Kufanya mangori.
Kuna hadi watoi, acha nikupigie story ya foster home fulani, vijana wawili.
Okay.
Au vijana mmoja alikuwa anaitwa Laith, mwingine alikuwa anaitwa Mohamed. Mmoja ametoka Afghanistan ama Syria, mwingine ametoka Somalia, but I think hao wamezaliwa huku.
Watu wenyewe.
Hao watu wamezaliwa huku, but
Alafu hizi ngori sana sana zina affect watoi migrants, hazi affect Waswidi.
migrants, kwa sababu venye umesema wewe uko na patience, unapata mtoi buda yake ana patience, wanamwambia ujinga, anakulwa bare, unanipata?
Lakini Waswidi hawapigagi hao watoi wao, but I don't know, unajua kuna Waswidi wako tough na watoi wao, ama unataka kuniambia vile tunalea watoto wetu ni tofauti na vile hao wanalea watoto?
Nasema ndo maana ni tofauti, ni tofauti ile design ya okay, ni foreigners kwa sababu one, integration.
Mbona hizi gangs majority ni foreigners?
Unapata familia ya watu hiyo wakikuja huku, mama yake ajui lugha, baba yake ajui lugha.
Okay.
Unapata ile kazi wanafanya, wana end up kwa kwanza wasomee lugha, wakuwa wakilipwa sijui kama ni 3500 per day. Alafu kama ni kazi wanafanya kazi, tuseme kama ni clean, okay, si kazi mbaya kuclean pia, msee unalipwa do poa,
Mzee, mimi ninafikiria kitu inafanya hao watoi wakuwe hivyo, unajua nini?
but sikia,
Kitu ya kwanza, umekuja hapa, mtoi akiingia shule wanaanza kumchambua chambua, wanaambia mtoto. Mi nakumbuka mara yangu ya kwanza kumeet Mode aliambia mtoto hapa watoto wapigagwi. So I don't know information gani zingine wanapatiaga hawa watoto zenye zina nini.
sikia, sikia. Okay, hiyo iko, but ulikuwa ile inafika kwa ile point hadi wana end up kwa foster homes, ama ulikuwa umeniuliza?
So ulikuwa unaniambia kuhusu hawa watoi wawili wanenia
Okay, venye watu Syria na Somali, mbona ni mostly children of immigrants wenye wako affected.
ndio wako affected na hizi nini za kuchukuliwa na community.
So Waswidi wako pia, but hao Waswidi wenye wako ni familia yenye wana deal na drugs.
We nipigie hiyo story ya hao vijana wawili nisikie.
So sikia kwanza nikuambie mbona watoto wa immigrants ndo wako wengi.
Okay.
Wazazi wakikuja huku wajui lugha, yes, wanaanza kusoma lugha nini nini nini. Mtoi ashaanza chuo, mtoi amejua lugha mbele ya wazazi.
Okay.
Mtoi hata mzazi anaenda hosi na mtoi ndo ana translate. So zile vitu zote mama anaenda, tuseme kama ni kwa immigration, anaenda kwa taxes, kwa social services, kila kitu. Kama hawajabook translator, ni mtoi ndo atatranslate, ama simu ikipigwa kutoka kwa hizo social services, ni mtoi ndo ako hapo kutranslate ya mama yake. So mtoi at the end of the day anachukua hii information yote yenye anaambiwa, either positive ama negative. Sana sana kwa hizi ma services hazikuangi positive, inakuanga mtu amejipeleka hapo juu unahitaji usaidizi.
Mzee, could that be the reason why we have a lot of migrants kids kwa hizi mangori?
Sikia. Suskie sasa, suskie venye nakwambia. Ashajua kwa akili yake, ashajua ile shida mamangu anapitia, anajua ile shida babangu anapitia akiwa mdogo hivo. Alafu anaenda chuo, anapata sasa mtoi wangu venye nimemshikia iPhone, nimemshikia Air Max, nimemshikia ile jacket latest yenye inabamba. Alafu ye aende home ambie mama yake amshikie hii latest. Mama yake ataenda hapo kwa center, ile second hand amtafutie. Aende home, aende chuo na hiyo second hand, aulize, "What are those?" Mtoi ashafanya nini?
Yeah, kuna hiyo influence pia ya vitu latest.
Exactly. Alafu sasa kuna kwa hizo group za hawa watoi wametumwa, enda utafute mtoto mwenye ako vulnerable, eh?
Recruit.
Mtoi mwenye ana nini, anakuja anaambia, "Hey, buda, unataka hizi viatu, unataka nini? Mi naweza kuonyesha bei zenye unaweza pata, kam ni kushow." Analetwa kwa huyu boss. Boss anamwambia, "Bro, sisi ndo familia yako sasa, sisi ndo tutakutunza. Ni nini unataka? Ndula, enda na huyu jamaa." Anaenda anashikiwa. Ukiona mtoi wako ameanza kudunga kutoka juu chini Gucci nini, eh?
Hiyo ni korada mbaya, nikimwona tu na kitu yenye mimi sijanunua.
Ukiona kitu hujanunua, kaa rada na huyo kijana.
Kwa sababu hizi wakiingia kwa hizo manini, kuna vile inakuwaga ni ngori, wanakurudi mpaka nyuma, wacha hata kutoka, wewe mwenyewe kama mzazi unakuwa uko affected.
Haezi toka. Wewe mwenyewe unakuwa affected. So unapata huyo mtoi sasa anakuja anaanza kushikana na hizi marende, anapatiwa kazi, kimbisha hii bag pale, kimbisha hii nini, bag iko na mtoo, bag iko na madawa. Wakishikwa sasa ndo ana end up kwa hiyo foster homes kwa sababu mzazi hajaweza kuchunga. So turudi kwa hawa watoi wawili. Mmoja anatoka Syria or Afghanistan, mwingine anatoka Somalia, Mohamed na Laith. Hao vijana wame end up kwa foster home. Foster home iko place inaitwa Örebro. Örebro ni distance ya kutoka Nairobi to Nakuru roughly. So hiyo foster home imepigia mzazi ya Mohamed, amuuliza, "Mtoto wako umemsikia?" "Sijamsikia, hatumuoni." So inamaanisha huyu mtu amehepa. Huyu mama Mohamed akaenda akaambia makarao, "Mtoto wangu amehepa, so mkae mkijua. Na huyo mtoi anaweza tumiwa na watu juu ako huko ndani, either way juu alikuwa ametumiwa akiwa before aingie huko."
Okay.
Makarao akapuuza, akasema huyu mtoto atarudi nini nini. Kumbe hawa watoi wawili walikuwa wamekujiwa na mtu kutoka Stockholm, wakuje Stockholm washoot mtu, lakini haikufanyika kwa sababu information yenye walikuwa wamepatiwa haikuwa valid, haikuwa huyo msee, ilikuwa mistaken identity. Sasa tena ni kuanza kazi ya kumtafuta. Hiyo kazi, kuna huyo kijana alikuwa anakaa kwa studio fulani, so wanatumia kwanza, walikuwa wanatumia madem watatu wenye wako 13 to 16 years, wakae tu nje hiyo hoteli, hiyo studio, washapatiwa picha. Ukiona huyu jamaa wetu, tuma text. So vijana walikuwa wamewekwa kwa keja fulani standby. As soon as hao mademu wametuma text, au tu ni kuchomoka kwa hizi maskuta za electric scooters.
Kuchomoka.
Siku ya kwanza, siku ya pili, nothing. Siku ya tatu huyo kijana mmoja akisema, "Ah, hii ni nini?" Huyo kijana kumbe alikuwa na contact sasa a town ingine inaitwa Göteborg. Hiyo Göteborg unapata ni distance kutoka Nairobi hadi Kisumu roughly.
Okay.
So unapata 14 years ametoka Nakuru, anajua aje mtu kutoka Kisumu anaweza nunua mtoo? Akachukua hizo mtoo mbili akaenda nazo. Ikifika siku ya kulipua, huyo jamaa ashapatikana.
Mzee uko na miaka ngapi?
13 14.
Ngoja, wewe nakuuliza uko na miaka ngapi? Kwa sababu hiyo mtoo, hiyo ni sheng ya kitambo, lakini endelea. Mtoo ni gani?
Mtoo ni gani na bunde ni kama ni saa kusema ndenga mchuma.
Watu wa Eastland wanaitaga ndenga. Yeah.
So hawa watoi, so mtoi mmoja ameepa na ndenga, ameenda nayo kukinda Kisumu, ameikinda.
Huyu mdema ametext, ni aje nimecheki mjama wetu. Kutumia huyu jamaa text, ni aje nyinyi? Kaeni rada. Aye, huyu mjamaa ametoka na mtoo. Aye, ziko wapi? Hatuisizioni. Sasa kuanza kupiga masimu, mathreat, manini. Washakuja kwa keja wamepata huyo mtoi wa kwanza. Huyo Mohamed Msomali. Matocha, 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 mavisu, mavisu.
Hapo hapo kwa hiyo keja ama walimsafirisha?
Kwa hiyo keja mpaka wanamuuliza tufanye nini, anambia yeye make sure damu yenyu isipatikane DNA or something, muhakikishe mme clean. Sasa tutamfanyia nini? Mweke kwa bathtub, mumdunge, mmade. Tukisha mada mtupe kwa fore. So huyo alitupa kwa fore fulani side za Södertälje. So huyu mwingine sasa si ako Göteborg na beshte yake. Beshte yake akapigiwa simu akamwambia, wewe mimi najua mali babako anaishi, mimi najua mali mamako anaishi na mimi nakujua jina yako. So tulete
Huyo sasa alikuwa na ndenga.
hapana, sasa beshte ya huyo mwenye alikuwa na ndenga.
Na huyu aliuza ndenga kuliendaje?
So huyu sasa aliuza ndenga.
Alimanage kuuza ndenga?
Au okay, hatujui, ni yeye tu ndo anajua, hakuna mtu anajua.
Pia alimadwa.
But walikuwa wanasema alikuwa ameenda kuuza hizo ndenga. So beshte yake walikuwa wawili. Beshte yake sasa si ndo akatumiwa text akaambia huyo kijana akuje, huyo kijana akang'oa. Akaambia siku, akaambia wewe ni aje sasa juu ni beshte yako itabidi tumedeal na wewe.
Wacha ujinga.
Usipomleta, sasa huyu jamaa sikabidi ameingisha huyu kijana mwingine box, twende hivi ncheki madem fulani wanatoa form. Kwao tu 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 wametoka Kisumu sasa hadi Nairobi tena kupelekwa kwa keja ati kuna form. Kuingia kwa keja si anapata ni mtu mnane wamemgoje huko. Kwanza sasa iko wapi mamto, iko wapi nini? Ah, sijui.
Na huyo alimleta
Oh. So huyo mweusi alimleta aliachiliwa.
aliondokea.
Aliondokea. Yeye originally hakukuwa kwa hiyo ngori.
Hayuko kwa ngori.
Juu ni hao vijana wawili walikuwa wametumwa. Huyo mjamaa kuna picha nilicheki amewekwa kwa wheelbarrow, yani amekaa hivi amededi.
Kijana wa 14 years.
Kijana wa 14 years. Ule mwingine wa kwanza mwenye alikuwa anasema hapo makucha zilikuwa zimetolewa. So the good thing na makarao huku wakitaka kukushika watakushika. So wali manage kushika watu wote wenye walifanya hiyo kitu. Na wali manage kupata yani evidence, kila kitu iko online, ni public. Text venye hao jamaa wanaandika. Naambia we, nakwambia we kesho haki ya Mungu nakuua. Kesho yake alikuwa amededi. Waambia huyu jamaa okay, huyo wa pili mwakishe mmemtocha, hajasema kitu, haya basi malizeni mumtupe kwa fore.
Walitingwa kama
Walitingwa watatu, wametingwa life. Wawili, because wawili sasa huyo best yake unaona alikuwa 16 years. Alikuwa 14 years at the time of crime. Lakini sahii after 2 years ndio hiyo kesi ifanyike, sahii ako 16. So yeye atafungwa kwa hii foster homes.
Okay, juu yeye ni minor.
Amepatiwa 2 years. Hao wengine wamepatiwa life. Kuna mwingine sasa mwenye alikuwa controller, mwenye anaorganize nani atashoot, nani atafanya hii, pia yeye amepatiwa life. But turudi kwa hiyo point. Hawa vijana waliingia kwa hiyo foster home maybe na kesi kidogo. Na sahii wamekufa juu walikuwa waende waue mtu, but ikaflip, sasa imekuwa ni hao ndo ameuliwa na the same people wenye walikuwa wana wa introduce kama unajua mimi ni bro yako, I'll always be there for you. Unanipata? So ndo unapata hivyo ndo wanaingisha vijana kwa hii mix. Leo wamekudunga punch. Mtu wako akidungwa punch saa hii 14 years atakunywa Red Bull ngapi?
Masoda na manini.
Na masoda manini. Yani ataona na nimetoa tu hii bag.
Ni noma kuwa na teenager hapa Sweden, Stockholm kwanza.
Nimetoa tu hii bag hapa, nimepeleka pale.
We mpigwa punch.
Sasa acha nikwambie sasa kenye najua close, hii ni mtu close, mtu mwenye naongeanga naye, mtu nimemwona akigrow, ni msister wa mama. Mless. Akigrow alikuwa na mabeshte wawili, alikuwa kwa hizo foster home. Alikuja tu home akaanza kubehave funny. Juu na alikuwa na mabeshte wawili.
Alipelekwa hizo first time. Okay.
So yeye akikuja home anaanza tu kubehave funny.
Okay.
Ambaye fanya hii, umeoga, Unanipata? Anajibishana na mama yake. So mama yake ikafika point, na mama yake ni Mlatino, unajua Malatino ni maheadband.
Okay.
Mama yake alifika point anambia, akamsukumanisha kichwa. But hakumpiga, ni ile tu, Huyo kesho yake chuo, ambia Mode ashasema, makarao, watu wa social services wamekuja wamemtoa daro. Wamempeleka interrogation.
Kumpeleka interrogation jioni ndo mama yake akapata kila jioni kuna kuanga na report kwa site. Sasa amelog in ameona mtoto wangu alichukuliwa na makarao, wakamuita, we makarao alikuja kuchukua kufanya nini? Ni ile story yenye ulifanya hivi na hivi nikawaambia hivyo ndo ulifanya, so hiyo ndo alikuwa ananiuliza. Kesho yake akapigiwa simu na watu wa social services, tunakuhitaji ukuje hapa kesho at this time. Unajua akikwambia hivyo ni lazima upige uende job, waambie ni aje kesho sitaweza kukuja kwa sababu nimekuwa summoned na social services.
Manze, hope yangu itafika hapo kwa sababu
So ni
mtoi na huo best yake, hiyo ni influence nimekuwa nikiiona.
watu wengi, hiyo ni influence. Na hiyo kwanza venye anaenda kukaa kwa hiyo foster home, hujui ni akina nani wanakaa nao huko ndani.
Anasema huyo mtu wa foster home ako ni mzuri.
Haijalishi huyo jamaa komboka.
Niko zile za huyu ako kazi.
Biz ni biz mzee.
Naambia mtoi wangu huyu ako kazi. Hakuna vile huo mtu anapenda huyu mtoi kuliko baba yake.
Biz ni biz. Huyo mzee akomboka.
Alafu hii information hebu kwanza ifikie mtu wowote ako Kenya, ikuwe ni baba ama ni mama, lakini sana sana hii tabia za
Manze. Hii ni tabia ya watu wa kukam, ma import. Sasa mtu kama wako fresh from the boat.
ya sasa kama kuna madha ana watch nini na ako mtaani, ka ukijua mtoi wako kama amechukuliwa na baba yake, tafadhali wachana na yeye aishi maisha yake. Amini baba yake anamwelekeza kwa ile njia inafaa.
Of course. Of course.
Hakuna vile baba mtoto anaweza hangaikia mtoto wake akuje hapa. Hiyo process mimi nimeipiga, si kitu rahisi ati alafu mtoi akuje hapa ati babake ampendi amwachilie ka ukijua wewe kama uko mtaani, mtoi ako hapa kwa sababu ya baba.
Venye na ni ngumu. Venye bas ama juu ya mama.
So there is no way wewe ati uko mtaani utaambiwe kwa embassy enda uchukue visa ukuje hapa.
Unaweza ukuje.
It will never happen like that ka ukijua.
Kwani hii inaonekana una direct to somebody. Mwambie pale kwa kamera.
Ninaambia kila mtu, siambii mtu mmoja kwa sababu huo mtoi, vile mtoi wa Maina aliniambia ati madhe yake, nikamuuliza na madhe yake ako wapi, akaniambia ati ako Ghana.
Ako Ghana.
Na the first thing vile alisikia madhe yake alisema ati sikuwa nikijua mtoto wangu anakuja kunini hivyo, ni ile kujipendekeza hoping ataambiwa endea visa, kuja mbio mbio hapo ukae na mtoto wako.
Kuteswa. Atakuja. Kuja uchunge mzee, nikwambiwa si basi tukurudishie mtoi wako mchunge huko.
Hivyo ndio. And I
Mimi nakumbuka siku ya pili venye siku ya tatu venye nilikaa pale Freedoms, mzae Mwankoles na mabeshte zao, nakumbuka walikuwa wamenikaisha.
Walikukalisha chini.
Walinikaisha chini wakaniambia, buda sasa sikiza. Karibu Stockholm, karibu Sweden. Hii ni nchi ya kujijenga na kujivunja. Hii ni nchi ukitaka unaweza make it. Hii ni nchi ukitaka unaweza jaribu sasa zaidi than venye ulikuwa mtaani. So hapa unafaa kuja na ile mentality na uko na goal. Kwa kila kitu unafaa kuwa na goal. Manze, na nikachukulia hiyo kitu venye nilikwambia. Tukirudi kwa hiyo story ya chuo sasa. Si nilikwambia nilifanya lugha in one year.
Uliniambia wewe ulichangamka nao in one year.
Bas, ni juu ya hiyo story yenye alikuwa ameniambia. Wewe as soon as umeshika lugha, as soon as umeingia kwa yani system, na system inamaanisha ku integrate na kuishi, kuweza kuishi na watu by kuweza ku speak language na kufanya vitu wenye wanafanya, vitu basic, yani tuseme kama kupanda kwa escalators, unajua una keep right, watu wenye wako na haraka wanapanda, yani vitu za kuingia kwa system na
Kuingia kwa system, kuelewa system.
exactly. Na hiyo ndio kenye tulikuwa najaribu kuambia mjuni wako pia, unafaa sasa hivi mali umefika hapo, unafaa sasa kuwa one of us.
Huyo kijana nikiongea na yeye ako zile za hata jana akinipigia hiyo story ananiambia, juu hiyo kitu mimi ilinikatia. Namwambia hakuna vile huo foster family anaweza kuwa anapenda huu mtoto kuliko baba yake.
Anaweza kuwa
Ako zile afadhali singekuambia.
hebu muulize ni watu wangapi wanaishi huko ndani.
Aliniambia ni wawili ama ni watatu.
Okay. Na wote wako juu ya
Lakini huo mtoi hataki kufunguka sana kwa sababu hataki kuonekana yeye ni snitch. Exactly zile story umenipigia ni kwa zile za hii.
anajua utamwambia chorea hiyo base, na kitu mimi nakwambia ni achoree hiyo base.
Achore huo kijana nilikuwa nimemsifu vile ako na adabu.
Si lazima na alikuambia aje mtoi wako venye ulimwambia kuwa kama ule?
Aliniambiaga he, wewe hujui.
Alikuwa shajua, alikuwa na hii, alafu ananiambia ati, "Ah, nimejua hiyo story siku sijui nini nini." Kumbe alikuwa na hii story kitambo sana.
Ushapata jibu.
So
Ushapata jibu. Nakwambia kuna
I don't know kama, sijui, probably wako na profile, probably wameshaongeleshwa na waalimu hizi story, anajua kwa sababu vile huyo mtu yeye amekuwa akini provoke.
story.
Lucky for me tumevurugana, lakini mimi nimevurugana na yeye, ninachukua hizo vitu zake.
Ama maybe anataka kukuprovoke hata yeye akuwe na huko akae na mwarifu wake sasa ndo akuwe wakikaa pamoja kila siku.
Akuwe na hiyo freedom ya kulala saa ile anataka nini nini.
Ya kujitawala huko.
But tukimaliza hii story ya foster care, wacha nimalize nikiambia kama kuna mtu wowote anaelewa Kiswahili na I don't know kama tunaweza banje Kizungu, ka ukijua hizi foster family hawakupendi kama vile wazazi wako wanakupenda.
Of course.
Wale wako pale kazi, they are making some money, so they don't care about your future.
Mboka.
Wako pale juu ya pesa ile wanapewa, so they don't care about their future kama vile wazazi wako wanakujali kuhusu future yako. So it's better you cooperate with your parents. They are the only people that care.